Ya Tiamu Baby hapa ndani ya BIN K TV Online. Leo tumekuja kumtembelea HUBA ambapo ameolewa na sasa hivi amekuwa mke wa mtu na mume wake ambaye nadhani watu wanamjua anaitwa RICH QUELOW. Leo tumekuja kumtembelea mahali anapokaa, tuseme kwake sasa hivi anapoishi. Mimi sitakuwa mwongeaji sana kuhusiana na yeye. Ningependa aweze kuongea mambo yake mwenyewe. Nitamuuliza maswali machache sana. HUBA, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Ndiyo mzima.
Umejipoteza siku hizi, shida nini dadangu?
Nipo, nitaenda wapi? Nipo tu nimetulia hapa.
Au sasa hivi kwa Mama K kutembea ndo zile pale nini maelekezo zilo.
Hamna.
Au issue sasa hivi hazipo kutoka nini sasa hivi mke wa mtu.
Zipo zinakuja kuwepo sasa. Sema tu nipo nimetulia tu, sina sasa sehemu ya pa kwenda, ndo maana nimetulia zangu tu hapa.
Unajua kutulia kuna kitu kinakufanya mpaka utulie kwa sababu sasa hivi ni mke wa mtu au mimba. Unaweza kutuambia kipi kimekufanya utulie sasa hivi kwanza?
Hamna, sio hivyo, nimetulia tu kwa sababu nikiwa na sehemu ya kwenda nitaenda, lakini kwa sasa hivi sijui ya sehemu ya kwenda, ndo maana nimekaa hapa nimetulia. Sasa nitaenda wapi na kati sina ramani yoyote ile ambayo naweza nikaitembelea.
No, yani hata kabla hujaolewa, hujawa na mimba. Kwa mtoto wa kike ramani waga hazikosi. Sasa hivi nahisi usingekuwepo nyumbani.
Ah, mimi kwanza yani mambo ya kutembea sana waga sina toka nipo nyumbani. Yeah. Yaani mi waga ni mtoto wa nyumbani tu muda wote. Ikiwa ni muda wa kazi nilikuwa naenda kikazi. Ikiwa muda sina kazi nitakaa nyumbani. Kwa hiyo kukaa nyumbani ni kawaida yangu. Wala sio hata kitu cha ajabu sana.
Yeah, maisha ya ndoa na maisha uliokuwa unaishi zamani, unayachukuliaje kwa sasa?
Yapo tofauti sana, maana jinsi mtu utakavyoishi kwenu sio ndo jinsi utakavyoishi ukiwa kwa mwanaume wako.
Unajua kwa mwanaume na nyumbani kuna tofauti. Nyumbani unaweza kuwa na uhuru wa kufanya vitu vingi, afu ukifika huko ambapo sio kwenu, una uoga wa kufanya jambo fulani au nini, si unaelewa tena mtu kwa watu.
Ya ni lazima maana sasa hivi nipo kwenye umiliki wa mtu mwingine. Pale nyumbani nilikuwa huru kwa sababu nilikuwa nimeachiwa huru sana. Kwa kuna vitu vingine naweza nikavifanya na vingine siwezi. Kwa hapa sasa hivi natembelea ni mikataba ya mtu.
Ambaye ni RICH QUELOW.
Ndio sasa hivi natembelea mikataba ya RICH QUELOW, akiniambia nifanye hivi nafanya hivi.
Alafu vipi kuhusiana na swala la makazi? Makazi yako hapa tulipokuja ndio nyumbani ambapo utakaa wewe au kuna sehemu nyingine utaenda?
Ah, hapa ndo nyumbani.
Hapa ni kwa kina RICH QUELOW.
Hapa ni kwa kaka yake na RICH QUELOW.
Kwa hiyo zamu ziko sawa. Kuna siku anakuja kulala huku na kuna siku analala kwa bi mkubwa.
Kawaida, sio kitu cha kushangaza sana, kawaida.
Hivi swala la RICH QUELOW kipindi kile anakaa na mimba, wewe ulilichukuliaje kwanza?
Ah, nichukulia poa tu maana
Yaani unalichukulia poa mwanaume anakaa na tu mimba, yaani afu unalichukulia poa. Kweli inaingia akilini hiyo?
yani sio kwamba eti alikana, amna. Unajua mimi ni mtoto wa kike. Alafu isitoshe ukiangalia sikuwa natoka naye peke yake, labda ndo alifikiria sikuwa natoka naye peke yake, nilikuwa natoka na watu wengi, ndo maana aliamua kufanya vile. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa najiamini na nilikuwa najua natoka naye peke yake, ndo maana nilimwambia na nikamkazia tu, nikamwambia ujauzito ni wa kwako, na yeye akaelewa hivyo.
Ya, imechukua muda gani RICH QUELOW kukubali swala la mimba? Kwa sababu ilileta mtafaruku kidogo hapo kati.
Mtafaruku lazima uwepo, maana vitu vingi vinatokeaga, yaani sio wewe wa kwanza tu. Vijana wengi sasa hivi ukimwambia mimi nipo ujauzito wako, labda nafikiri umemsingizia, anafikiri labda ulikuwa unatoka na mtu mwingine afu unaamua umpe tu yeye. Lakini ukiwa mwanamke ambaye unajisimamia na unajua ukweli kwamba ujauzito ni wa mtu fulani, ni wa kwake, lazima utamkazia tu na hataelewa, mtaeleweshana, ataelewa. Ila mimi nilielewa kwa sababu gani? Kipindi kile kwanza mimi nilikuwa sipo naye tena kimahusiano, maana tulikuwa tushakorogana. Kwa hiyo ilibidi achukulie vile, maana nilikuja kumwambia nyuma sana, mimi na yeye hatupo tena sawa kama tulivyokuwa zamani, yani tulikuwa tunakorofishana kidogo. Sasa ndo nikaja kumwambia kwamba nipo mjamzito, kwa hiyo alishindwa kuamini kwa sababu alijua kwanza mimi nimeshakuwa naye mbali, sio tena kama zamani tulivyokuwa karibu, lakini tulieleweshana tu tukaweka mambo sawa, akaelewa.
Ya, vipi kuhusiana na bi mkubwa? Bi mkubwa alipokeaje hii taarifa kwamba mume wake amemchukua mwanamke mwingine afu mwanamke mwenyewe ni msanii mwenzie, yani niseme msanii kwa sababu mshawahi kufanya kazi na RICH QUELOW?
Hamna,
Ya, mke wake alichukuliaje au mke mwenzio bi mkubwa wako?
kawaida tu. Unajua ile pale ni kazi, yani maisha na kazi ni utofauti sana. Kwa hiyo ile pale tulikuwa tunafanya ni kazi, hawezi akaichukulia sana, yani hawezi akaichukulia serious eti kwa sababu tumefanya ile kazi ndo akanuna labda hivyo, hamna.
Alichukulia poa kwa sababu ajua mimi ni mwanasanaa na Rich Quelo ni mwanasanaa. Kwa hiyo alichukulia ile pale ni kazi. Yaani pale hakutuchukulia kama mtu na mtu wake, alichukulia mtu kama na mwimbaji mwenzake tu anafanya kazi.
Sasa ni mkubwa baada ya wewe kuwa mjamzito na nasikia kwamba ulishaga kwenda kuishi kule juu, si ndio?
Kuishi hamna.
Kwa hiyo ni tetesi za uongo.
Mimi sijawahi kuishi kule.
Yaani ulipotoka nyumbani ulikuja hapa moja kwa moja.
Yeah.
Ya, kwa hiyo bi mkubwa vipi? Aisha kuja kukuangalia au bado?
Anakuja kuja kuniangalia kazi hatuna bifu yote ile.
Na mnaongea vizuri tu?
Yeah, tunaongea vizuri sasa tuweke bifu ya nini?
Ya, afu kuhusiana na swala la ujauzito na kazi. Vipi, tutegemee nini na hali ambayo unayo sasa hivi, au kazi una stop kwanza ili uzae kwanza ndo kazi itaendelea?
Inategemeana na jinsi na maeneo nayoishi na maamuzi ya yeye mume wangu kwa kufanya kazi. Mimi sijasema kwamba sitofanya kazi tena. Kazi bado nipo kwenye game. Sema tu akiamua yeye niache nitaacha kwa muda, lakini sio kwamba ndo naacha kabisa game mazima. Hamna.
Kwa hiyo utaendelea na kazi vile vile, si ndio?
Sawa.
Okay, unaweza ukaambia nini watazamaji?
Watazamaji wa BIN K TV naweza nikamwambia nawapenda sana. Waendelee kusubscribe, comment na kulike. Mimi nipo tu kwenye game, yani siwezi katoka kwenye game kisa nimeolewa, hapana. Kwenye game nipo. Yaani muda wote ule naweza nikaachia ngoma mpya, haiwezi kuwa kitu cha kushangaza sana.